Hasara haipo. Yaani ukiona sehemu mtu anakuambia kuna faida, jua kwamba hasara imeenda likizo. Ukisikia mtu anakuambia nina hasara, elewa kwamba faida haipo. Kaa na hiyo kanuni. Mtu anasema nafanya biashara napata hasara, faida haipo. Mtu anasema nafanya biashara napata faida, hasara haipo. Kwa hiyo lazima kuna kitu kimoja lazima kiondoke ili kingine kiwepo. Lazima kitu kimoja kiondoke ili kingine kiwepo. Nisikize nikwambie kwamba unisikize kwa makini. Mahali ambapo pana hasara, faida haipo. Yaani ukiona mtu anapata hasara kwenye biashara, elewa kwamba faida imeondoka. Ukiona mtu anapata faida, elewa kwamba hasara imeondoka. Ukiona kwamba mtu anapata raha, elewa huzuni imeondoka. Ukiona mtu ana chuki, upendo umeondoka. Ukiona mtu vipi halifanyi kazi, usipate shida juu ya maisha ya mtu unapomwangalia. Vile alivyo ndicho kilichopo na ndivyo alivyo na ndio roho inayemtawala. Hiyo ndio sababu unaweza ukaona tunajifunza semina ya uchumi, namna ya kukuza biashara yako, namna ya kuinua biashara yako, namna ya kufungua biashara mbalimbali, namna ya kufanikiwa kiroho na kimwili. Nataka nikwambie kitu kimoja. Soma hilo andiko.
Tasoma kama ilivyoandikwa. Mithali 20:13. Usipende usingizi,
Hebu toa macho kama Channel 10. Sema usipende usingizi. Usipende usingizi.
usije ukawa maskini.
Sema nisije nikawa maskini. Rudia tena. Yes. Usipende usingizi, usije ukawa maskini. Lala, umaskini hautakuacha. Nataka nikwambie ukweli. Na mtu akufa maskini, hata umpe milioni 100 atakufa maskini. Sio laana. Hiyo ni kanuni ya watu waliofanikiwa. Fuatilia matajiri wote, hakuna tajiri anayelala masaa mengi. Analala saa 6 za usiku, anaamka saa 10 za usiku. Kichwa kinauma. Akisikia tu nje mbwa kafanya huku, kashaamka. Na halali tena, anaanza kuandika andika mipango. Ya nafikiri niende mnadani nikatafute vile ving'ombe vilivyokonda konda nije nivipe mashudu vinenepe nauza 500,000. Nikitoka hapo niende nikatafute marudio nije nichakachue niyauze nipate hela. Nikitoka hapo kuna kiwanja kiko njia panda, nikikinunua kile hata kama ni milioni 3, baada ya miaka 4 5 watu watapapenda, nitakiuza milioni 20. Yaani anawaza milioni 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 milioni.
Kwa hiyo maarifa yale yanahusiana na kichwa, tunasema ni yale maarifa ambayo yanahusiana na uwezo wa kufikiria, lakini pia uwezo wa kutunza. Kwa mfano, unaweza ukatengeneza pesa zote hapa duniani, lakini ukazitumia zote na ukabaki na madeni. Kwa hiyo uwezo wa kuongoza, uwezo wa kutunza ni wa msingi sana. Unaweza ukafungua biashara leo, kesho ikaanguka. Ni kwa sababu ulikuwa na fikra, lakini uwezo wa kutunza hiyo biashara pia umekosekana. Kwake yeye kila mtu ni mchawi, kila mtu ni pepo. Kwa lazima uwe na maarifa ya kuweza kuishi na watu vizuri ili uweze kupata fursa kupitia watu. Kwa mfano wewe uko hapa, kumbe kuna fursa imepatikana sehemu, utaipataje? Na wewe umejifunga sana. Kwa lazima uwe na maarifa ya kuweza kuishi na watu vizuri, lakini uwe na maarifa ya kujali, uwe ni mtu ambaye unajali. Kwa mfano majirani zako wanapopata matatizo, unaenda kuwasalimia. Kwenye shida unakaa na watu, au uko busy na mambo yako mengine ambayo wewe unadhani ndio maisha.